Basi ndugu zangu, ingawa tupo Dominika ya 23 ya mwaka A, kwetu Wanamsengwa, kama nilivyosema pale mwanzoni, tunaadhimisha siku ya somo wa parokia yetu ambaye ni Mtakatifu Nicholaus wa Tolentino. Leo ilibidi tuwe na dekano, lakini basi asubuhi akanitumia ujumbe kwamba yupo pamoja nasi kisala, lakini ameshindwa kuja kutuongoza kwa misa takatifu, lakini basi yupo pamoja nasi pia kisala, na nawasalimia nyote waumini wa parokia ya MSINGWA, pia mapadre wa jumuiya yangu ya Mtakatifu Agustino Temboni. Basi kwa sababu ni Jumapili, imekuwa vigumu kufika pamoja asubuhi, lakini baadaye tutakuwa nao hapo nje. Basi neno la Mungu ambalo tumelisikia, somo la kwanza, la pili hadi Injili, vinagusa maisha ya kibinadamu, maisha ya kusahihishana, kurekebishana, kuonyana, kwa nia kwamba wote tutembee katika njia ambayo ni sahihi. Kama tumesikiliza kwa makini somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Ezekieli, ile sura ya 33 aya 7 hadi ya 9, tumesikia umuhimu huo wa kuonyana, umuhimu wa kurekebishana. Nabii Ezekieli anasema Mungu anasema mwanadamu huyo ambaye amejikita katika uovu, na yeye Mungu anahangaika huyu mtu abadilike. Sasa kama huyu mtu ambaye amejikita katika uovu, wewe ukawa umemuona, unamwelewa, ukaacha kumsaidia, ukaacha kumuonya, ukaacha kumrekebisha, atakufa katika uovu wake, lakini pia damu ya huyu mtu takulilia wewe, kwa sababu hujafanya jukumu la kumsahihisha, jukumu la kumrekebisha, jukumu la kumwonya. Lakini kama ukamkuta huyu mtu ambaye amejikita katika uovu, ukamuonya, ukamrekebisha, yeye asikusikilize, yeye asifanye mabadiliko, akafa katika uovu wake, wewe unakuwa na amani mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu umefanya kila ambacho kilikupasa ufanye. Umejitosa, umejitolea kumrekebisha, kumwonya huyu mwenzio ambao unaona kwamba anaenda kinyume cha mipango ya Mungu au kinyume cha maadili sahihi ya mwanadamu. Hivyo hivyo katika Injili pia anasema mmoja akikukosea au akikukosa, sema nenda wewe kwanza, wewe peke yako, ongea naye, msahihishe, mrekebishe. Akikusikia umempata nduguyo. Asipokusikia asema usikate tamaa, tafuta njia nyingine tena, fanya hatua, chukua mmoja au wawili, mwe watatu au wawili, mwende tena, muongee naye, mweleze mapungufu alionayo, kasoro alizonazo. Akikubali anasema mmempata ndugu yenu. Akikataa bado anasema usikate tamaa, anasema basi liambie kanisa, na wataona namna ya kufanya. Kanisa pia likishindwa, basi aachwe awe kama mtu wa mataifa. Maanake kwa maneno mengine ahukumiwe kadiri ya sheria za kinchi au sheria za kijamii, kwamba sasa badala ya kufanya kindugu kama waumini kama Kristo, basi hatua nyingine ashughulikiwe kama watu wengine wa kawaida. Kwa hiyo basi tunaona huo utaratibu namna gani tunapasa pia kusahihishana, kurekebishana katika maisha yetu ya kila siku, ili tusonge mbele na mwishowe wote tuweze kufika mbinguni. Basi huo ni mwaliko tunaopata kutoka katika masomo yetu leo. Basi katika misa hii pia tutakuwa na ubatizo wa watoto wane. Ni ubatizo wa watoto ambao wanatoka kwenye familia ambazo hazina vizuizi, katika maana kwamba kanisa pia linawaaminisha wazazi na wasimamizi katika malezi ya watoto wao. Hivyo basi niwaombe ninyi wazazi ambao leo mtawabatiza watoto wenu na wasimamizi ambao mtasimamia jukumu hilo, basi fanyeni kazi ya kuwalea watoto wenu katika misingi sahihi ya imani, misingi sahihi pia ya kimaadili, maadili ya Kikristo.
Msiwatelekeze hawa watoto. Ndio maana mtaulizwa baadaye kwamba je, mnajua wajibu mlio nao, majukumu mlio nayo dhidi ya watoto hawa mnaoombea ubatizo mbele ya Mungu, mbele ya kanisa? Na nimesema ndio. Sasa kusema ndio na kweli iwe kivitendo. Mwasaidie watoto hawa wakuwe, walelewe katika misingi sahihi ya imani, mkisaidiana pia na hao wasimamizi ambao ninyi wenyewe mmewachagua kwamba wawe wasaidizi wenu katika malezi sahihi ya watoto wenu. Basi kwa nafasi pia nitasema walau kifupi wa muhtasari maisha ya somo wetu Mtakatifu Nicholaus wa Tolentino, ambayo sisi tunamwenzi kama wanaparokia, na kwa namna pekee kama nilivyosema leo ndio sikukuu yake. Basi huyu Mtakatifu Nicholaus wa Tolentino tunaweza kusema aliishi miaka 1245 hadi 1305, kwa miaka hiyo kadhaa ambayo aliishi hapa duniani. Alikuwa padre mtawa wa shirika la Mtakatifu Agostino, ambaye aligusa sana maisha ya wengi wale aliokuwa amewahudumia kwa sehemu mbalimbali alizofanya utume wake. Kwa hiyo aliwagusa sana kwa maisha yake na matendo yake kwa ujumla wake. Roho yake hasa ya toba, roho yake hasa ya sala, kujikita katika sala, kujiombea mwenyewe, kuwaombea watu wake, lakini pia kufanya toba tena kali kweli kweli kwa ajili ya uongofu pia wa watu aliokuwa anawahudumia. Na kutokana na toba hiyo alikuwa na ukali wa maisha na kujinyima katika utume wake ili afanikishe malengo yake, afanikishe utume wake. Hivyo basi moyo huo au tabia hiyo iliwavuta watu wengi. Kabla yake huyu Mtakatifu Nicholaus wa Tolentino alikuwa anaitwa Nicholaus Guruti, aliyezaliwa kama nilivyosema mwaka 1245 huko Fermo, mji wa St. Angelo huko Pontano, Italia, katika jimbo la Macerata. Ingawa tarehe rasmi ya kuzaliwa haijajulikana, ila wala mwaka unajulikana. Wazazi wake huyu Nicholaus ni Compagnone na mama yake aliitwa Amata. Ni wazazi ambao pia walikuwa ni Wakristo wema, ni wacha Mungu na walijikita vizuri katika malezi kwa watoto wao. Kwa miaka mingi hii familia ya Compagnone na Amata hawakubahatika kupata watoto. Kwa hiyo walihangaika sana kusali, kuomba ili Mungu pia awajalie watoto. Hawakukata tamaa, pamoja kwamba miaka mingi ilipita, hawakukata tamaa, hawakuacha kuendelea kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Sasa katika kusali huko kulikuwa na mtakatifu mmoja aliitwa Nicholaus wa Bari, ambaye pia alikuwa ana basilika lake lilikuwa limejulikana Nicholaus wa Bari. Kwa hiyo hawa watu au hii familia wakawa wanaenda kusali kwenye kanisa hilo la Mtakatifu Nicholaus wa Bari, wakiomba kwa maombezi yake huyo Mtakatifu Nicholaus wa Bari wapate mtoto au wapate watoto. Kwa hiyo waliendelea kufanya hivyo, na kutokana na maombezi ya huyu Mtakatifu Nicholaus wa Bari wakabahatika kupata watoto watatu, na mtoto wa kwanza ni Nicholaus Guruti ambaye baadaye kaja kubadili jina akaitwa Nicholaus wa Tolentino. Kwa hiyo Nicholaus Guruti ndio akawa mtoto wa kwanza katika familia hiyo, ambao wao daima kama nimesema waliomba kwa maombezi ya Mtakatifu Nicholaus wa Bari. Kwa hiyo wazazi hawa sasa walikuwa ni watu wa kawaida, hawakuwa matajiri, walikuwa ni watu wa kawaida, walikuwa ni watu wa imani kwa Mungu kama nilivyosema, na hii ilidhihirisha pale walipokaa kwa miaka mingi bila kupata mtoto, lakini wakaendelea kumwomba Mungu hadi kupata watoto watatu kama nilivyosema pale mwanzoni. Hivyo basi jina la Nicholaus waliompatia mtoto wao lina maana kwamba ishara ya shukrani kutoka kwa wazazi wake, ishara ya shukrani kutoka kwa wazazi wake, kutokana kwamba wamempata mtoto huyo kupitia maombezi ya Mtakatifu Nicholaus wa Bari. Kwa hiyo basi wakaona kwamba kwa kuwa wamepata kupitia maombezi ya mtakatifu, basi kama shukrani kwa Mungu, shukrani kwa huyu somo, kwa huyu mtakatifu aliyowawezesha, basi wakasema kwamba basi wampatie mtoto wao jina la Nicholaus, Kama kuendeleza pia maombezi ya ule somo aliyekuwa amewaombea. Kwa hiyo awe kama somo wake aendelee kumwombea pia huyu Nicholaus. Kwa hiyo ndio maana akampatia jina la Nicholaus. Kwa hiyo huyu Nicholaus baadaye alipokuwa mtu mkubwa alijiunga na shirika la Waagustino akiwa kijana, baada ya kusikia hasa mahubiri yaliyovuviwa na padre mmoja Mwagustino Regnado, ambaye alikuwa ni kiongozi wa monasteri ya Waagustino huko Sant'Angelo. Kwa hiyo mahubiri haya yalimgusa sana huyu Nicholaus. Kwa hiyo akavutika. Baada akafanya utaratibu wa kujiunga na shirika la Waagustino na akapokelewa. Baadaye akapewa daraja la upadre. Sasa Nicholaus kama padre na mtawa alikuwa amejaa upendo kwa ndugu zake Waagustino na vile vile kwa watu aliowahudumia. Aliwahudumia kwa upendo zaidi huyu Nicholaus. Aliwatembelea wagonjwa bila kujibakiza na kuwatunza wahitaji mbalimbali. Hivyo basi alikuwa mhubiri mashuhuri wa Injili. Alitoa uangalifu pia kwa pekee kwa wale wote ambao walikuwa wameasi kanisa. Kwa hivyo aliwafuata hawa watu waliokuwa wameliasi kanisa bila kuchoka, bila kukata tamaa, kuwarudisha pia katika kanisa. Watu pia walimuona kuwa ni mtenda miujiza kwa sababu yale aliyokuwa akifanya yalileta matunda, kwamba wale waliowafuata pia walibadilika, walirudi pia katika kanisa. Na hivyo basi mara nyingi alifunga akisali na kufanya kazi nyingi hasa za toba zenye kumtesa, kumfanya ateseke kwa ajili ya uongofu pia wa watu wake. Na alitumia saa nyingi pia katika sala. Kwa hiyo alijikita katika sala. Hivyo basi kama waumini tunayemfuata, tunayemuenzi kwa namna pekee Mtakatifu Nicholas wa Tolentino, tunaalikwa kuwa watu wa sala daima katika maisha yake. Kuna masimulizi ya aina nyingi tu ambayo yanamweleza huyu mtakatifu jinsi alivyoishi. Leo nitawashirikisha walau masimulizi mawili ya pekee ambayo huyu Mtakatifu Nicholas wa Tolentino aliyaishi au alifanyia kazi. Simulizi ya kwanza nasema kwamba siku moja baada ya kufunga kwa muda mrefu, alikuwa anasali anafunga kwa muda mrefu, Nicholaus alikuwa dhaifu kimwili sababu hali kwa siku kadhaa hali. Kwa hiyo akiwa katika sala, Yesu alimwambia ale mkate uliotiwa alama ya msalaba na kuloweka ndani ya maji ili apate nguvu tena. Kwa hiyo alikuwa dhaifu, sasa ametokewa, anaambiwa kwamba ale mkate. Huo mkate una alama ya msalaba, au loweke ndani ya maji ili ale apate nguvu, sababu amekuwa dhaifu zaidi. Kwa hiyo hayo ni matokeo, ni simulizi ambayo nasimulia juu ya huyu Mtakatifu Nicholas wa Tolentino. Hata kutokana na hilo alifanya hivyo na akapona, na baadaye akaendeleza kuanza kuwagawia pia wagonjwa wengine wengi mikate. Na kutokana na hilo sasa baadaye, baada ya kifo chake na kutangazwa kwa mtakatifu, kanisa bado likaendeleza utamaduni huu kwamba siku ya sikukuu yake basi mikate igawiwe kwa wahitaji. Kwa hiyo ndio maana hata leo pia tutakuwa na mikate ambayo itaandaliwa, kila jumuiya watapewa mkate kama ishara pia ya kila ambacho huyu somo Mtakatifu Nicholas wa Tolentino alikienzi baada ya kupokea ule ujumbe kutoka kwa Yesu Kristo kwamba kwa kuwa amekuwa dhaifu anahitaji kupata nguvu, ale mkate huo ambao umeonyeshwa na uliokuwa na msalaba, lakini pia uchove kwenye maji apate kubarikiwa ale. Hiyo basi ndio tunaendeleza tendo hilo. Hadithi nyingine inayomsimuliza kwa namna pekee Mtakatifu Nicholas wa Tolentino ni kwamba akiwa amelala kitandani alisikia sauti ya kasisi au ya padre aliyekufa kwa miaka iliyotangulia, aliyekufa ambaye alikuwa anamjua kwa miaka ya nyuma. Padre huyu alimwambia Nicholaus kwamba alikuwa tohorani na akamsihi kuadhimisha Ekaristi, kuadhimisha misa takatifu kwa ajili ya roho nyingi ya kwake na nyingine zilizoko tohorani, ili waweze kuwekwa huru kwa nguvu za Kristo. Nicholaus baada ya kusikia maagizo haya au maelekezo haya, alitimiza hayo maelekezo aliyopewa, Alifanya misa siku 7 mfululizo akisali kuombea roho ya yule padre na roho za waamini wengine walioko toharani ili wafike mbinguni. Kwa hiyo basi alifanya hivi, na baada ya siku kadhaa yule padre ambaye amemtokea tena katika ndoto au katika maono akatokea tena akizungumza tena na huyu Nicholaus akimshukuru na kumhakikishia kwamba idadi kubwa ya roho sasa iko kwa Mungu, kwamba huyu aliyemtokea awali na baada akamtokea anamshukuru kwamba kutokana na sala zake, kutokana na ibada alizofanya, amefanikiwa kuokoa roho za watu wengi waliokuwa tohorani. Kwa hiyo kwa sababu hii Nicholaus alitangazwa kuwa mlinzi wa roho za marehemu walioko tohorani. Pia anachukuliwa kuwa mtakatifu mlinzi dhidi ya magonjwa ya malipuko na dhidi ya moto, kwamba kwa nyakati zake pia kulitokea mlipuko wa ugonjwa fulani katika mji aliokuwa akiishi kule Tolentino. Kwa hiyo basi akawaamuru watu wa Kristo wote wasali, na akawa wanatembea na msalaba kuombea pia uponyaji wa ugonjwa huo ambao ulikuwa wa mlipuko. Basi tunaambia kwamba kutokana na hicho basi baada ya muda walipona wote. Ndio maana sasa anapewa pia hadhi hiyo kama ni mwombezi wa magonjwa pia ya mlipuko. Hivyo basi yeye alijikita, alifanya kazi sana kama padre katika mji wa Tolentino. Amekaa miaka 30 katika mji wa Tolentino na akafia katika mji wa Tolentino kama padre wa Tolentino. Ndio maana sasa baada ya kifo chake na walipomtangaza sasa, wakamtangaza Nicholas wa Tolentino na sio Nicholas Guruti. Nicholas wa Tolentino kutokana na mahali ambapo aliishi mpaka dakika za mwisho na akafanya utume wake kwa miaka 30 hapo Tolentino. Ndio maana anaitwa Nicholas wa Tolentino. Kwa hiyo basi alifariki tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 1305. Tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 1305, na akatangazwa mtakatifu mwaka 1446 na Papa Eugene wa 4. Nicholas akaitwa sana Nicholas wa Tolentino. Huyu mtakatifu pia ndiye padre wa kwanza Mwagustino kutangazwa kuwa mtakatifu baada ya muungano mkuu wa shirika la Waagustino mwaka 1256. Hivyo basi mabaki ya huyu mtakatifu Nicholas wa Tolentino yamehifadhiwa kwenye madhabahu ya Mtakatifu Nicholas wa Tolentino katika mji wa Tolentino. Kwa maombezi ya Mtakatifu Nicholas wa Tolentino, tunaiombea parokia yetu idumu katika imani, umoja, upendo na mshikamano. Tumsifu Yesu Kristo.